Wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga waliojenga vibanda vyao vya biashara kando ya barabara ya Masika kuelekea Msamvu wamezua taharuki na kuanza kufanya vurugu baada ya kukuta vibanda vyao vikiwa vimebomolewa. Wamachinga hao ambao walitakiwa kuhamia katika soko lililojengwa katika maeneo ya Zimamoto ndani ya manispaa hii wameeleza kuwa wameshindwa kuhamia katika soko hilo kutokana na muundo wa soko ulivyo sio rafiki kwa biashara zao.
Yes, jina langu naitwa Dickson Paulo. Nimesimama hapa kwa habari ya kutoa kuhusu hili jambo. Taarifa tulipewa kwa habari sisi kuhama mahali hapa, lakini eneo waliotupatia lilikuwa sio eneo rasmi la kufanyia hiyo biashara, kwa sababu wametupatia eneo ambalo liko pale faya, kwa ile eneo limewekwa kwa vilinda kwa ajili ya kufanyia biashara machinga hawa mama kwa ajili ya kuuza matunda. Kwa tulichokifanya sisi tukaona kwamba hili eneo sio salama kwa upande wetu, ingawa tumepokea barua kwa habari ya kutoka hapa. Tulichokifanya tukapeleka sisi maoni yetu kwamba cha kufanya kama serikali mnaomba mtusaidie kwa habari ya kutoa hawa mama wanauza pale faya hapa kuna sehemu ambao mama wanauza matunda. Mtuondolee hawa mama ili warudi kwenye nini? Kwenye hivi vilinda ili sisi tuendelee kubaki hapa kwa hawa mama. Kwa hiyo majibu yetu bado hawajatoa. Kilichofanyika jana usiku wakati napita ilikuwa muda saa 5 hivi na nimekuta kwamba anabomoa. Kwa hiyo na baadhi ya vitu vingine vilibaki hapa. Kwa mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu vyetu mpaka sasa hatujaviona, lakini hatuna namna kufanya. Ndio mpaka hivyo wengine wameshakamatwa wameshapewa kule mahabusu. Tulitoa maoni yetu kwamba hili eneo mlotupatia sio rasmi kwa sisi machinga, kwa sababu tunauza nguo, tumepewa sehemu ya vilinda, kwamba tulichoomba basi cha kufanya muondoe hawa mama wanauza matunda ili waje wakae ili eneo, sisi mtusaidie kwa bale kukaa hako hawa mama, kwa sababu sisi eneo letu tunataka eneo la kupanda juu kujenga, sio kukaa sehemu moja kwenye vilinda. Kwa hiyo majibu bado hajatolewa, tumeamua tu kutolewa.
Naitwa Rashidi Suleiman Mgeruka. Shida tatizo hapa bana, viongozi wa manispaa wala utaratibu wao wala hawatumii busara, kwa sababu wafanya biashara siku zote wanaohangaika na kutafuta maisha yao ya kula na watoto zao kuwasomesha, na huu muda ambaye mwezi wa kwanza unaingia watu wanahangaikia masomo ya watoto, na kwanza wakae wana uvumilivu kwanza waangalie. Lakini utaratibu wa manispaa wamekuja tu na viongozi hawafikirii madiwani, muona DC nani RPC mwenyewe naye akae kwanza kufikiria vitu kama hivi, tukikurupuka kurupuka inakuwa haipendezi. Tunatakiwa tuwapange mipango miji kama tuwatafutie maeneo wafanya biashara, sehemu ambayo inakuwa center ya watu ambayo kuwaona mitaji yao midogo midogo, lakini wao wamekurupuka tu. Kama wao ni viongozi wa serikali wanavamia usiku, wanavunja vibanda. Baadaye waje mchana mapema kuangalia watu wafanya biashara hao, tuwavunjie vibanda vyao mapema na kwa utaratibu, lakini hawajui, wanavunja usiku kama vile ni waoga serikali, kwa sababu serikali inatakiwa sio uingie usiku uvunje vibanda, njoo mchana, kila mtu anakuona. Jamani, sisi tumekuja 1 2 3, watu tunafanya utaratibu huu utaratibu. Sasa leo hii wamevunja vibanda hapa Masika, alafu wamepiga mabati haya, kumweka mtu ambaye tajiri ambaye kishajieneza katika maisha yake, hata kama ukimwendea bwana, mimi nataka mtaji wa milioni 5 watoto zangu, mtoto wangu asome, anashindwa kutoa. Umeona bwana, inatakiwa huyu watu kama hawa kutafuta maeneo yao, kama bwana ile eneo ile bwana wafanya biashara, watu wahangaike na tunapangia vitaratibu wao. Hatuwezi kukurupuka tu, kwa sababu kama soko la Faya ile pale, hata Mwenge walivikuja pale wameshindwa kutoa maamuzi kwa panga wafanya biashara hapa, kwa sababu leo ile soko sio sahihi kabisa kufanya biashara. Wewe umeona vipi meza imekaa kama vile ya kuwauza watu ambao wa mchele. Umeona kuna wengine biashara zao natakiwa ukae peke yako, msimame, mteja akija anasimama kwa pembeni anaangalia kama hapa ni nini ni nini. Lakini mnakaa watu watatu sehemu moja hiyo hiyo, sasa biashara gani au meza gani? Taarifa hapa hawajapewa, hapa wametumia udikteta. Taarifa kama vile marehemu, kipindi cha marehemu Magufuli, wanatakiwa hapa waje kwa utaratibu. Wao wamekurupuka tu, kwa sababu kama wamekuja kuwapa taarifa, hawezi kuja kuvunja usiku, waje kuvunja mchana, kwa sababu kila mtu anawaona na kila mtu anatoa mali zao. Kimfano kama hao wagambo wanazuia meza yangu mimi hapa nisiitoe. Meza nisiitoe, hiyo meza hiyo nisiitoe, wapeleke wapi? Kuna baadhi vingine kama hayo madude haya makubwa makubwa hayo wameshapata gharama watu. Wanazuia wagambo wapeleke wapi? Kwanza mmekuja usiku kuvunja kama vile majambazi. Sasa leo hii unawazuia wafanyabiashara wamekuja asubuhi kuja kuangalia mali zao, waruhusini tu waingie wakote vitu vyao vyote vinaobaki, basi nyinyi mnachukua mnaingiza kwenye gari mnaenda kutupa dampo. Sio kuzuia kabisa watu wasiingie hapa wasiokote vitu vyao, kwa kama ni dikteta. Ndio maana nchi ya Tanzania ni ya amani, hata Mama Samia mwenyewe anaona kipindi hiki cha uchaguzi unaokuja mkubwa huu, inatakiwa watu wapembeleze wananchi. Sasa kama hivyo mnawaonea wananchi hao, wataenda wapi? Hebu fikirieni wenyewe viongozi wa serikali.
Hapa mwenyekiti wa wamachinga anafafanua uhalisia wa soko hilo huku akiiomba serikali kuangalia upya swala hilo.
Majina naitwa Juma Shaibu Ndeka, mwenyekiti wa machinga ya wilaya. Yaani kwa kifupi kwamba ili eneo sisi kama wafanyabiashara ndogo ndogo Tulikuwa tunakaa kwa muda. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa kwa muda ambao tumekaa kwa ajili kutaka tu ile jengo la fire pale likamilike ili tuweze kuhamia. Lakini shida kubwa ni wameleta wao serikali, kwa sababu kwa wafanyabiashara alikuwa hatuna shida, jengo lile tulikubali, lakini shida kubwa kwamba ushirikishwaji, yani serikali na sisi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tulivitaka wao watufanyie, kwamba wakishajenga lile jengo ikishafika foundation wasiweke chochote mpaka tushauriane na sisi jinsi ya kukaa, kwa sababu sosi kubwa ya wafanyabiashara kuto kwenda pale ni vile vizimba ambavyo vipo katika sehemu ile ya biashara. Vile vizimba ni sio rafiki kwa wafanyabiashara, kwa sababu na nyie kama waandishi wa habari mmeviona kwamba vile vizimba ni vizimba vya sana sana vimetengenezwa kama vya wauza nyanya au mchele. Sasa sisi wafanyabiashara ndogo ndogo huwaga mara nyingi sana tuna mambo, yani tuna design zetu za kuweka nani biashara zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba kwamba waturekebishie. Kwa hiyo shida ilikuwa sio kubwa, ni shida tu serikali tu kuwa sikivu kutusikiliza sisi wafanyabiashara ndogo ndogo kwamba tunahitaji nini, na kama wangetusikiliza haya mambo yote yasingetokea. Teja, yani mtu kama maximum anauza begi, ataweka begi mbili tatu, hapo anafanya biashara gani? Kwa hiyo la msingi ni serikali tu itusikilize kwamba kwa kipindi hichi wafanye maboresho. Wafanye maboresho ili tuweze kuhamia pale kiutulivu. Hakuna mtu ambaye anapenda vurugu, hakuna mtu anayependa kukimbizana au kugombana. Hapo la msingi busara tu itumike, tuone jinsi gani pale kuna vitu ambavyo hata wenyewe wanavyo, serikali tushawaambia kwamba tunahitaji nini. Kwa hiyo ni watuboreshe pale ili maisha yaendelee.
Mwananchi Digital inaendelea kufanya jitihada za kupata maelezo kutoka upande wa uongozi wa manispaa. Happiness Mremi, Mwananchi Digital.